Muda wa kwangu nasonga ise, dakika 11 zinazidi kufutika ise. Tutakuwa tunaangalia angalia baadaye na kuhusiana swala la magazeti na pia masuala mengineyo baadaye tu, ila kwa sasa mgeni wangu yupo studioni na nikubalishe niweze kumkaribisha ili tuweze kupiga gumzo kwa njia iliyobomba. Kama ilivyokufahamisha, anajulikana kama Abdi Sora na ambaye ni afisa wa afya katika kaunti ya Marsabit. Nikubalishe nimkaribishe tu hapa studioni. Hujambo Bwana Sora?
Hujambo mwenzangu. Nashukuru Mungu tuko hapa kwa siku ya leo.
Pengine tu kidogo ukaribie microphone.
Ya asanti.
Aha, hapo iko sawa sasa. Aha, habari ya asubuhi.
Nashukuru. Mzuri sana. Nashukuru Mungu tuko na afya na nataraji wenzangu wanaosikiza pia wameamka vyema na kuwa nasi kwa muda wa masaa moja ambao tunakuja. Nashukuru tena watangazaji wa Jangwani FM kwa kutupatia huu fursa tena wa kuweza kuongea na kwa wakaaji wa Marsabit County kwa muda mrefu kabla tuwe hapa kuongelea hii mambo ya corona.
Aha. Aha.
Kwa vile mambo yanavyoendelea, mimi si mgeni hapa kama mnavyojua.
Wewe mwenyeji.
Kwa vile mambo inavyoendelea, ilibidi tupewe hii nafasi kwa nanyi tuongee moja mbili kuhusu hii ugonjwa ambao vile mnavyoona hali ni ya tatanishi, imeleta mambo mapya mengi yanatokea.
Ehe. Ehe. Aha.
Tulikuwa tumetarajia hii ugonjwa inaenda kuisha, lakini vile mnavyojua kuna mambo mapya ambayo yametokea ambayo tutaongelea siku ya leo.
Aha, aha. Ambaye anazidi kujiri. Aha. Okay. Karibu sana Bwana Abdi Sora. Ugonjwa wa COVID ni janga ambalo liliingia hapa nchini mwaka 2020. Tukadhani kwamba itakaa kidogo sana. Alafu tulikuwa tunadhani by the time tunaaga 2020 tutaachana nao. Lakini bado tunao. Hivyo tuanzie pale. Kufikia sasa hali ikoje ya COVID katika taifa na hata katika kaunti hususan?
Vile mnavyojua huu ugonjwa umeanzia Disemba 2019. Tangu wakati huo hii ugonjwa ilikuwa imeenea mpaka ikafikia hata sisi hapa mahali tuko, na ilienea kote duniani. Na vile mambo inavyoendelea ni kama huu ugonjwa hauko karibu kuisha. Na waves, wanaitanga waves.
Aha.
Sasa ilitokea mara karibu tatu na kuleta janga kubwa duniani. Na hii mara huu kuna wave ambayo inaitwa wave 4, wanasemanga wave ya 4 na the fourth one, ambaye ni aina tofauti pia, aina ya Delta variant.
Aha, the fourth one.
Na hii variant huwa ina hiyo hii viini ya virus huwa inabadilika kila wakati, na vile imekuja aina nyingine saa huu, this time round fourth wave hii ni kama hii variant ya Delta ina ukali zaidi na inasambaa haraka, na madhara ambayo inaleta pia ni ya juu kuliko variant ambayo ilikuwa hapo mbeleni.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hivyo inabidi hasa sisi wa Kenya na jimbo kuu wa Marsabit, mahali ambapo tuko saa hizi, kujikakamua na kuhakikisha huu ugonjwa hautaenea na ilete madhara zaidi.
Aha. Aha.
Cases nikisemea tu mambo vile hali ilivyo hapa Marsabit kwa saa huu, hii ugonjwa saa hizi tuko na watu ambao wameambukizwa 283 na 82, 282.
Aha. Aha.
Kati yao wanaume ni 198 na wanawake ni 84, 84. Na kulikuweko na vifo 2 tangu hii ugonjwa ianze. Na kipimo ambao data ambayo inasemekana kati ya hawa na kuhusiana na wale wamekufa, case fatality rate, kifo Ni 0.8% kati ya wale walioambukizwa. Tukiangalia na wale na kifo ambayo imetokana na hayo, case fatality rate ni 0.8%. Kwa saa huu hapo juzi tulipima na hii variant Delta inaonekana imeingia hapa kwetu pia, imeshafika.
Ishafika Marsabit.
Kwa vile mnavyojua hii ugonjwa kusambaa kwake ilikuwa imetulia kidogo na sasa imerudi, na vile imerudi inaonekana imerudi kwa vifujo na watu wengi wanaambukizwa. Kwa vile kwa siku juzi wakati wa kipimo ilifanywa tulipata watu 9 katika hii jimbo ambao wamepatikana. Na hiyo inaonyesha kwamba ugonjwa humo iko, kwa vile hawa 9 ambao wamepimwa ni pengine wale waliweza kujileta katika zahanati za hospitali ama hospitali za hapa Marsabit County na wakapimwa.
Aha.
Inamaanisha kama tungeenda kwa community na kusisitiza watu wote wapimwe hii ugonjwa, na ugonjwa ni nyingi na ni watu wengi inaweza enda kawa wameambukizwa, ni vile tu hawajapimwa.
Aha. Aha. Idadi hii unasema inaweza ikawa juu, ni tofauti na namna ambavyo mambo bado watu hawajapimwa. Kufikia sasa pengine tumefanya vipimo vingapi?
Vipimo tumefanya zaidi ya 1000. Sina tarakimu ya kuonyesha kwa vile kipimo inafanywa mali nyingi hapa county, kwa facility zote ziwa zinafanywa, sub county zote za Marsabit zinafanya kipimo. Na hawa watu hawa wagonjwa 282 sio ni wa, siwezi sema ni wa Saku sub county pekee ama hospitali kubwa hapa pekee, ni kote Marsabit. Kama kuna wagonjwa wawili tayari ambao wamepimwa na wanajulikana wako na udhor, na mmoja wao anawaonyesha hata dalili. Kwa hivyo ni kipimo inaenea kote, sio Marsabit County, sio Marsabit town pekee.
Aha. Aha.
Na kufuatia na hayo, serikali pamoja ikifanya kazi pamoja na NGO ambayo inaitwa GIS, waliweza kutuwekea kituo ambao itashughulikia emergencies kufuatilia kuenea kwa hii ugonjwa ambaye tunaitanga EOC, Emergency Operation Center.
Aha.
Saizi tuko na hiyo kituo hapa Marsabit headquarter, na ningependa wananchi pia wajue kama kuna mtu yeyote ana dalili ya hii ugonjwa na anafaa kufuatiliwa, ni hii Emergency Operation Center ambaye itachukua hatua na kushughulikia hiyo janga, kwani hii ugonjwa inaweza tokea mahali moja na ienee na ilete shida kwa region moja, kwa vile hali ilivyosemekana kuhusiana na hii Delta variant.
Aha. Aha.
Kwa hivyo ningependa wananchi wajue kuna EOC Center, na hiyo Emergency Operation Center ina nambari yake ya simu ambayo unapiga bila malipo, ni toll free center na namba. Na hiyo nambari tutakuwa tukiwaambia.
Aha.
Nikiendelea, nambari ni 2
Na nambari ni mbili ambazo utakuwa unapiga.
za EOC Center ni 07 46 286 927.
Hiyo ni ya kwanza.
Alafu kuna nambari ambayo unaweza tumia ya hospitali, naye ni 0800 72 10 15.
Okay. Hivyo unavyosema Bwana Abdi ni kwamba tayari sasa hivi tuliana basi kirusi hichi aina hii ya Delta huko katika taifa la India. Wanasema hapo ndipo kilibisha hodi mara ya kwanza kwanza.
Ndio.
Namna ambavyo kilitikisa pale, tumejiandaa kama kaunti kwamba tayari umesema Delta imepatikana Marsabit, Tuko tayari kabisa kukabiliana nacho?
Marsabit tuko tayari kwa saa huu. Kama mnavyojua, ICU center yetu iko tayari na tuna wasiwasi.
Aha.
Kuna wagonjwa kadhaa wamepitia hapa na wakawa nafuu na wakarudi nyumbani. Tuko na staffs ya kutosha Marsabit County. Hasa ICU hapa ambayo itashughulikia wagonjwa wote ambao wanaonyesha dalili ya hali ya juu ambayo inaweza leta shida na ambayo inahitaji upepo ya oksijeni, wanaletwa hapa hospitali na ICU iko tayari, watakuwa wakishughulikiwa. Na tayari kulikuwa na wagonjwa kadhaa wamepitia na wakawa nafuu na wakarudi nyumbani.
Okay. Barabara kabisa. Basi dakika 22 baada ya saa 2 masani ya Afrika Mashariki, unazidi kuisikiliza Radio Jangwani, kipindi Angani Amkia Jangwani. Jina langu Aiza Kwaihenya na studioni nipo naye afisa wa afya katika kaunti ya Marsabit, Bwana Abdi Sora. Hapa tunazungumza kuhusiana na janga la corona, janga la ambalo inabidi sasa tujifunze kuishi nalo, na tayari kama ambavyo umesikia toka kwake kwamba kirusi kipya cha Delta na ambacho basi kinatajwa kuwa hatari sana kwa sasa kimeshafika katika jimbo letu, hivyo vyema kujilinda, vyema kuangalia. Ila iwapo una swali lolote kwake Bwana Abdi Sora, rahisi sana, 0717516031 au 0717516010. Jumuika nasi kwenye mazungumzo tuweze kusema pamoja pale. Pia kwenye Facebook Live iko live pale, unaweza ukaacha swali lako pale iwapo una swali lolote kwake Bwana Abdi Sora moja kwa moja. Bwana Abdi, turejelee pale. Tuko pale sasa kwa Delta variant county, umesema tuko sambamba. Je, watu wa gani hapa wapo katika hatari? Manake virusi vikiwa vipo kwenye kaunti hiyo ina maana kwamba hali ni hatari. Wapi ambao wapo kwenye hatari zaidi?
Ni mzuri, ni swali nzuri. Hasa wazee.
Aha.
Wazee wa miaka 60 kwenda juu, mara nyingi wanaweza kuambukizwa sana sana huu ugonjwa. Kwa vile tunavyojua hali ya kinga ya wazee huwa imeenda chini, na mara nyingi wakipatikana na huu ugonjwa huwa inaleta madhara kubwa kwa wazee.
Aha.
Na wale ambao wako na ugonjwa kadhaa ambao tayari imeleta shida kwa mwili yao na imefanya hali ya kinga iwe dhaifu, ugonjwa kama sukari, kama pressure, cancer, HIV, hizi ugonjwa yoyote ambayo imefanya hali ya kinga ya mwili kuwa dhaifu, ukipata huu ugonjwa wa COVID inaleta madhara kubwa. Lakini kwa vile hali ilivyoonekana kwa wale ambao wamepewa HIV vaccine ya COVID, tayari hapa Marsabit tumepeana watu 1000 first dose, kunao walimaliza pia, na tunaona bado kiwango ya watu kukuja kupata hii kinga, hii vaccines iko chini sana Marsabit.
Aha.
Na kufuatia hayo, ile kiwango ambao counties huwa wanapewa kwa ajili ya vile tulivyotumia ile vaccine tulikuanga naye hapo mbeleni, imefanya sisi tuwe affected, kwani ile stock tunapewa ni kidogo, kwa kumaanisha hatuwezi pata vile wengine wanapata.
Aha.
Hii ni kufuatia vile tulivyotumia vaccine ambayo tulipewa hapo mbeleni. Kwa hivyo nawahimiza watu wa Marsabit County wakuje wapewe hizi vaccines, kwani huwa inasaidia. Imeonekana wale ambao wamepata hizi vaccines sio ati hawapati ugonjwa, wanapata, lakini madhara ambayo inaleta kwa hawa ambao wamepata hizi vaccines ni ndogo, na huwa mara nyingi haitapeleka hawa kiwango ya kuenda kulazwa hospitali, na kifo kutokea kwa wale ambao wamepata hizi vaccine ni chache, nao hata hakuna kwa kiwango ambao tuliona saa hizi. Kati ya wale walipimwa na wakajulikana watu 82, kuna watu 20 ambao tunafuatilia saa hizi kujua hali yao, kwani walitangamana na watu ambao wameonekana na huu ugonjwa.
Mhm.
Na kama nilivyosema hapo mbeleni, watu karibu 1,000 walipata hizi chanjo, na tunatarajia wengine pia wakuje wapewe hizi chanjo, kwani hizi Delta variant ni kali.
Aha. Mhm.
Ni kali kuliko hizo variant zingine ambao zilikuwa hapo mbele kwa njia tatu.
Mhm.
Kwanza, wanasema madhara ambayo na kujia kufuatia hii Delta variant ni kubwa.
Naam.
Inamaanisha ukipata mara nyingi, wengi wana vifo inaweza tokea, ama kulazwa kwa ICU pia inatokea.
Aha.
Hiyo ni kwanza. Ya pili, hii variant ni rahisi sana kuenea
Mhm.
kuliko hizo zingine za hapo mbeleni. Ni rahisi sana kuenea kutoka mtu mmoja hadi mwingine. Na ya tatu, huwa imechange.
Mhm.
Imechange vile inavyofanya kazi, na dalili pia ni tofauti. Hapo mbeleni tulikuwa na specific dalili ambayo tunahusiana na huu ugonjwa, kama vile joto wa mwili ama kukohoa. Lakini saa hizi hii variant dalili yake ni imebadilika, sio kama kawaida hatuwezi sema. Na inasemekana ukiipata tu inakimbia haraka na ingie kwa kifua na kwa lungs.
Aha. Aha.
Inamaanisha lifespan zake za kuenea ni haraka kuingia kwa mahali ambayo itasababisha madhara kubwa.
Inaenea haraka sana. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tusichukue rahisi.
Mhm.
Of course hata ile ingine ilikuwa mbaya, lakini hii ni mbaya zaidi, mbaya zaidi.
Ndio mbaya zaidi.
Kwa hivyo vile tunazojikinga pia tunafaa kuijikakamua zaidi kuliko tulivyokuwa hapo mbeleni.
Mhm. Aha. Aha.
Nimekuja kuona watu wengi wameanza kuichukua hii ugonjwa ikiwa rahisi.
Hapo ndipo tunaelekea Bwana Abdi. Kuna watu wanapuuza, tupo katika kaunti ambayo inawapuuza zaidi, tupo katika kaunti na ambayo hata wengine bado hawaamini kuna virusi. Lakini kabla ya kufika pale, pana kasumba au pengine usemi ambao unaenea kwamba hii Delta hata ukiwa na chanjo haitambui. Hiyo kweli au hali ikoje?
Hiyo ni sio kweli.
Mhm.
Kwa vile mambo yanavyoendelea na takwimu ilikuwa inaonyesha wale waliopata hii chanjo, kati ya wale ambao wamepimwa na wakaonekana na huu ugonjwa, wale wameambukizwa na wanachanjo nimesemekana ni wachache.
Mhm. Mhm. Mhm.
Inamaanisha chanjo huwa inaweza saidia kiwango fulani.
Mhm.
Na sana sana hata ingawa mtu anaweza ambukizwa akiwa amepata hii chanjo, inasemekana ukali inapungua kwa wale ambao wamepata chanjo kuliko hao wengine, kwani inasemekana wanaweza pata na wanaweza ambukiza pia, lakini kwa wale wana chanjo kuenda kuelekea kwa hali ya kulazwa kwa huyu mgonjwa kwa ICU ni minimal, ni chache.
Mhm. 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 Aha.
Kwa hivyo inasaidia. Na kifo kutokea baada ya kupewa chanjo hata ikuonekana mpaka saizi.
Okay. Aha.
Kwa hivyo hiyo tunaweza sema hii chanjo inasaidia kwa kiwango fulani.
Aha. Ukipewa chanjo.
Hatuwezi sema 100% hii vaccines pia, hii chanjo pia inafanya kazi, kwani ni kitu kipya ambaye tumeianzisha, na mara nyingi vile inavyofanya tunaweza ijulia baada ya kuitumia kwa muda fulani.
Ni kweli? Mhm. Aha.
Na tangu tuanze kutumia ni mwezi chache, hatujakaa hata miaka. Kwa hivyo inamaanisha hii chanjo tutaijua hali yake, lakini hatutaweza sema kwa vile hatujui hiyo hali, tuongoje mpaka wakati tutaijua hali yake.
Aha. Mhm.
Prevention is better.
Ni kweli.
Kwa hivyo ni muhimu kama mlivyojua vile ya kwanza, vile hii chanjo ilianza kwanza, watu wengi walikuwa wanaichukua, wanaiogopa kuipata, kudungwa.
Mhm. Mhm. Ilikuwa hata na kasumba zake. Sema utakuwa tasa.
Kuna mambo nyingi zilikuwa zinaenea kwa hizi ma social networks, na ilikuwa imeleta mambo nyingi kwa wale ambao wangependa kujidunga, walikuwa wanaogopa, kuhofia na hizo vitu ambazo rumors ambazo zilikuwa zinaenea.
Mm. Mm. Aha. Mhm. Mhm.
Lakini kwa saa huu hapa kwetu tuna bahati, Kuna watu wengi hata wanataraji kuja, tunawataraji wawe wanakuja kutoka mahali zingine kupata chanjo hapa, kwa vile huko kwingine kama jana nilisikia kuna kiwango ya watu kupata hii chanjo, kupenda kupewa hii chanjo imeongezeka.
Mhm. Imeongezeka.
Hasa mahali ambazo serikali zimechukua hatua na kuanza kupeana wananchi wote. Nairobi, vile ilivyo ilikuwa inaendelea weekend uliopita. Watu wengi walikuwa wanapiga laini, walikuwa wengi, idadi ilikuwa nyingi, hata ilikuwa imeshinda wafanyikazi wa hospitali kupeana watu wote. Kwa hivyo ni mzuri, inamaanisha ina umuhimu wake na ina kiwango fulani ambayo inasaidia, ndio watu wanaiendea.
Okay. Dakika 32 baada ya saa 2, aise, unazidi kuisikiliza Radio Jangwani. Kipindi Angani ya Mkia Jangwani. Studioni tupo naye Abdi Sora na ambaye ni afisa wa afya katika kaunti ya Marsabit. Jina langu ni Isaac Waihenya. Tunazidi kujumuika pamoja, unasema nasi 0717 516031. Una swali lolote au 0717 5160 10. Pale unaweza ukazungumza nasi. Wakati ndio huu tupate kusikia kutoka kwako, na kuna wale ambao wanazidi kusema nasi moja kwa moja. Anasema Terry Kanyenya pale kwenye Facebook Live anasema following from Isiolo County, tunawapata vizuri, asante sana. Abdinur Dima anasema hello Jangwani, say hi to my bro Abdi Adan. He is doing well. COVID-19 is real. Keep informing community always.
Thank you.
Umesalimiwa na anakupa kongole kwa kazi nzuri.
Asante.
Huyu anajulikana kama Abdinur Dima. Asante sana wote ambao wanazidi kusema nasi. Weka ujumbe wa kwako tu pale kwenye SMS namba ya kwetu au pale kwenye Facebook Live pia unaweza ukasema nasi, au hata kwenye laini ya simu pia unaweza ukazungumza nasi pale ambapo ni 0717 516010 au 0717 516031. Hapo pia unaweza ukazungumza pamoja nasi. Tupo naye Bwana Abdi Sora na ambaye tunazidi kupiga gumzo kuhusiana na swala nzima hili la janga la COVID. Bwana Abdi, umesema kwamba wazee wapo katika hatari.
Ndio.
Inamaanisha wengineo tuko sawa, tuendelee kukua tu careless?
Tukisema wazee na hao wengine ambao wana ugonjwa kadhaa, wako kwa risk group, haimaanishi hao wengine wako sawa.
Juu watu wako careless sana.
Mara nyingi ni kweli vile unavyosema, mara nyingi vijana barubaru, youth, wanaipuuza hii ugonjwa kwa vile pengine wanadhani hii kinga ina hii ugonjwa ni wazee ama ni wale ambao wana ugonjwa fulani.
Hii ni ya wazee.
Hiyo sio sawa kabisa. Kila mmoja anaweza ambukizwa na madhara ambayo unapata kuhusiana na huu ugonjwa ni tofauti na kila mtu. Kuna wale wanaweza kuwa na kinga nzuri, lakini vile wameipata hii ugonjwa, hii ugonjwa inaweza wazidia na kuwapeleka kiwango ya kulazwa kwa ICU. Na kuna wale wanaweza jikinga na wanapata hii ugonjwa na wasiwe hata na dalili, lakini hata hivyo wanaweza eneza kwa wengine. Tusiwe selfish, tusiwe watu binafsi, yani kujipenda peke yenu. Hata kama unaona hali yako ni nzuri ya kiafya, una kinga nzuri, wewe ni kijana barubaru na una nguvu, usiseme ya kwamba nikipata ugonjwa hata una shida, kwani mwili yangu inaleta kinga. Kwa vile ukipata huu ugonjwa na utangamane na watu wengine, kuna wazee unaweza patana, kuna marafiki wako unaweza patana ambao pengine wana ugonjwa fulani kama ugonjwa wa sukari ama pressure, na wakiipata hii ugonjwa itawaletea kwa hali mbaya.
Kweli?
Kwa hivyo kila mmoja mahali yako ni muhimu kujikinga, kwani ukiwa ujikingi inamaanisha wewe ni mtu una ubinafsi na ushughuliki na wengine. Wazee wangapi ambao tunaishi nao nyumbani, wa mama zetu, wa baba ama hata ma grandparents ambao wako nyumbani. Vile unaenda nyumbani unaenda kutengamana na hawa, na unaweza kuwaambukiza huu ugonjwa.
Kuambukiza.
Pengine huu mzee amejiweka nyumbani kwa kuogopa huu ugonjwa, lakini wewe umetembea huko mtaani bila kutumia kinga, unakuja nyumbani kumsalimia tu, umemwambukiza, unaenda zako.
Aha.
Unashangaa mzee amepata ugonjwa wapi? Lakini huwa ni wewe tu umetembea tembea huko nje na ukamletea nyumbani akiwa amedhani amejikinga kukaa nyumbani. Kwa hivyo ni mzuri kila mmoja mahali yako aendelee kutumia kufuatilia maagizo na kujiepusha na ugonjwa.
Aha.
Nikiongezea tu, kuna mambo ambayo tunasikia kuhusiana na hiyo Delta variant ambaye haija konfirmiwa, lakini inasemekana hii ugonjwa inaweza kuwa hata ni airborne.
Aha.
Airborne inamaanisha unaweza pata kwa hewa, unasambaa tu hewani.
Unasambaa tu mpaka hewani. Aha.
Kwa hivyo ni muhimu vile hizo precautions measure ambazo tulikuwa tunatumia, ile ya kuvaa kinga, kuvaa vibarakoa na kuosha mkono na sabuni na kuhakikisha utaguza macho ama masikio ama mapua. Kuongezea ni mzuri kuwa kwa ventilated area, mahali ambapo upepo inaenea kwa urahisi.
Yeah.
Kama ni nyumba na mko wengi, ni mzuri muwe mnafungua madirisha.
Unafungua.
Kama ni kukutana na watu na kuongea, hata kama ni watu wawili watatu, ni mzuri mkae huko nje. Kama mko kwa gari, pengine mko wengi na mjui hali ya mwenzako, ni mzuri pia muwe mnafungua dirisha, uwe upepo unaenea kwa urahisi, isiwe inakaa hapo na kueneza ugonjwa. Hayo ndio mambo ambayo mapya ambayo imetokana na vile unavyojikinga ambayo haikuwa hapo mbeleni, kwa vile kuna wasiwasi na kuna research ambayo inaendelea na haija konfirmiwa, lakini kuna uwezekano wa ugonjwa kuenea kwa hewa, airborne. Kwa hivyo tuwe tunachukua hizo precautions on top of ambayo zilikuwa hapo mbeleni.
Aha. Okay. Delta variant ni moja kwa moja aina ya kirusi na ambacho kinatia wasiwasi sana. Kiliripotiwa pale katika taifa la India na kidogo hali ikawa si shwari hata kidogo. Hivyo kikaripotiwa hapa nchini mara ya kwanza katika jimbo la Kisumu, na pia anavyosema afisa wa afya katika kaunti ya Marsabit Bwana Abdi Sora ni kwamba pia aina hiyo ya kirusi imeripotiwa hapa kwetu katika kaunti ya Marsabit. Ni aina na ambayo inasambaa kwa haraka. Aina na ambayo inatajwa ni hatari zaidi kuliko aina nyingineo, na ni aina na ambayo pia inatajwa kuwa haisazi, ikikupata basi inasonga haraka sana kuelekea kwenye mapafu, kifuani, maeneo na ambayo kidogo utaathirika zaidi. Hivyo dakika 39 baada ya saa 2 inakuwa balaa bin belua iwapo tutaendelea na mapuuza, kwa kuwa janga hili bado lipo. Wanasema adui yupo, na hivyo una muda wa kuweza kusema naye Bwana Abdi Sora 0717516010 pale kipindi ambacho sasa tutakuwa tunaipokea simu yako ewe msikilizaji wangu, au 0717516010, au kuna ile ya SMS 07175160 31, au pia kwenye Facebook Live pale unaweza ukasema nasi. Je, unatupata ukiwa upande gani? Unasemaje kuhusiana na mazungumzo haya? Upande uliko wananchi mnazidi bado kufuata maagizo namna ambavyo inahitajika, au bado pia tayari shughuli ya mapuuza imeshaingia katika eneo hilo? 0717516010. Itakuwa shwari pale iwapo utakuwa unasema naye Bwana Abdi Sora au 07175160 31. Bwana Abdi Sora, jana nikizungumza hapa na msikilizaji, palikuwa na wasiwasi kidogo kwamba tunasema ndio hii variant mpya na ambayo ni hatari sana, lakini tumeonekana kurudi hali kawaida hata kwa magari. Kuanzia jana magari yanasemekana ibebe ile full capacity. Hapo kama Wizara ya Afya pana ashiria vipi au mnajipanga vipi kuhakikisha kwamba haitaenea? Sasa tumerundikana, tulifanya ile social distance, lakini sasa haitakuwepo hata kwenye magari ya usafiri.
Hayo kweli ni mambo mapya ambayo ilitokea na serikali ina vile inafanya kazi, eh? Na hatuwezi ingilia mambo zingine za serikali, lakini hata hivyo hayo mambo nikiangalia kwa kivyangu, hayo mambo yangefaa kuwa, kwani saa huu ndio wakati ambao ugonjwa wa Delta inasemekana imeenea sana, na kwa wakati ule mwingine hali ilivyotulia, hatukuwa tumefuata hayo maagizo ya kusema magari ziwe pewe ruhusa zibebe kawaida, na saizi ndio ruhusa tunapeana.
Aha.
Hata hivyo hiyo ni government directive, na lakini hata ngawa serikali imepeana huo ruhusa, ni pengine katika hali tatanishi ambayo tuko nao kuhusiana na hali ya economy saizi, ndio kwa kihuruma serikali imeweza legeza ki action ambao walikuwa wamechukua kwa magari. Hata hivyo serikali imesema zile kinga ambazo zinafaa kufuatwa ziwe zinafuatwa vile inavyohitajika, kama kuvaa barakoa na magari pia ziwe zimepigwa madawa vile inavyohitajika kila wakati wanapotoa wagonjwa wa abiria wanapiga dawa na wahakikishe hali ya gari iko na usafi ambayo inahitajikana kuhusiana na huu ugonjwa.
Aha. Okay. Hali ni sisi tuweze kujilinda kwa kuwa tayari serikali imeshaamua, kauli ya serikali ndio hiyo kwamba magari ya bebe ili kunasua uchumi, lakini hatari ipo ya kwamba virusi vipo.
Ndio.
Hivyo tunapozidi kuangalia kwamba kidogo hali ndio namna kama hiyo. Bwana Sora, kizazi hapa Marsabit, kaunti yetu, mapuuza kwa wingi. Kuna watu bado hawaamini virusi vipo.
Kuna watu kweli hawaamini virusi zipo, lakini si ati naombea watu, lakini ukipata mwenzako wa mtu wa karibu akiambukizwa, ndo utaamini ya kwamba huu ugonjwa uko.
Aha.
Kusemea tu kuna mwenzangu fulani alikuwa anapuuza ugonjwa na alipatikana na ugonjwa,
Aha. Du.
na ilifika kiwango ya huu mgonjwa kwenda mpaka hata ICU. Na vile alipata na aliingia gharama kubwa kuhusiana na ugonjwa, kufuatiwa na ugonjwa, ilikuwa imemtia wasiwasi sana, na ilibidi aeleze hata wenzake ama mafamilia na marafiki wote ukweli wa ugonjwa, na tusiongoje mpaka kiwango ambao tutaipata hii ugonjwa ndio tuhakikishe kweli ugonjwa upo. Ni mzuri kujikinga.
Okay.
Kama mnavyojua saizi hali ya economy ni mbaya, na ukipatikana na ugonjwa vile unavyosikia kwenda kwa ICU, tuna bahati hapa Marsabit tuna ugonjwa nyingi, au kuna cases nyingi, na ICU yetu haiko occupied sana.
Naam.
Lakini vile mlivyosikia kwanza wiki iliyopita, hospitali nyingi za Nairobi ICU zilikuwa zimejaa na watu hata wangeweza pata nafasi ya kuingizwa kwa ICU hata ngao wako na pesa. Lakini hapo hapo kuna wale hawana pesa na wangeweza kuingizwa kwa ICU, na nyingi ni za private, za serikali ni chache. Na kiwango ambao ya gharama ambao unaingia kufuatia ugonjwa ni za juu sana.
Aha.
Kama deposit ICU unafaa kuweka 600,000. Ni wangapi wenzetu, wangapi
Kutibu tu corona
kuweka kuingiza kwa ICU deposit, na ukifika kiwango ya kuhitaji oxygen, of course utakuwa ukienda ICU.
deposit weke 600,000. Aha.
Kuna vile huwezi pumua mpaka usaidiwe na mashine, na ukiingia katika hiyo level lazima uwe na 600,000 ndio upate hizo services.
Kweli?
Si unaona vile hali ilivyo?
Ni bei ghali sana.
Kwa hivyo gharama ya kuvaa mask shilingi 20. Ya?
Gharama ya kujiweka nyumbani na kuacha kuenea ni rahisi sana.
Rahisi sana.
Bario saizi watu wanaenda bila hata vibarakoa, watu elfu na elfu wamejazana, hawashughuliki. Na hapo ndipo watu wanaweza pata huu ugonjwa na ienee. Harusi vile vile, mchango vile vile. Unaona? Bado hatujafuata hayo maagizo. Yeah? Na kuna wale wanaweza pata huu ugonjwa na wahitaji hizo ICU. Atatoa wapi 600,000? Na pengine mahali alienda kuchanga, alikuwa anaenda kuchanga kusaidia mtu fulani, na ni 2,000 tu pengine anaipeleka.
Balaa.
Ni rahisi, unaweza tumana na simu.
Balaa sana.
Kwa hivyo hatuwezi sema tusisaidiane, lakini tusaidiane na tutafute, tufuate njia rahisi.
Aha. Aha.
Hata mtu akifiwa, unaweza mpigia simu na umwambie hali vile ilivyo, mnaijua, siwezi watembelea, mtaniradhi.
Mfariji.
Unatumia tu messages, unaweza tumia mtu pesa na simu. Hata malipo nyingi saizi zinafaa kufanya na simu, kwa vile ile kupeana pesa na pia kuichukua, unaweza endeleza huyu ugonjwa.
Okay. Tayari dakika 47 mpenzi msikilizaji. Muda huu ni kujuze namna tu ya kuweza kupita na airtime moja kwa moja. Unasikiza tune pia kwa njia iliyo shwari kwa hisani ya Skiza Tuna, hali inaweza ikawa shwari ukiweza kuwaburudisha wanaokupigia simu kabla ya tuweze kurejelea kwa Abdi Sora kumalizia malizia. Jumanake muda wetu unasonga kweli kweli, ila una simu yako pale, elekea pale kwa kupiga simu, bonyeza star 811 star 394 hash. Ushafanya vile star 811 star 394 hash, ipige nambari hiyo, ipige nambari hiyo, utakuwa unapata Skiza Tuna. Hii hapa. Skiza Tuna murwa sana. Na ambayo ndio hii hapa msikilizaji wangu, ambayo utakuwa inakuburudisha.
Ah, sasa nini bwana? Nini shida yako? Mimi nilikuwa natuma salamu na unakuja kuniharibia. Eh? Unajua umeniatisha salamu mingi sana. Saa hii tu nilikuwa nisalimie Makoa kijana wa chief, Mlongo shemeji ya Mkhwana, Wafula mtoto ya Wamalo, lakini umeniharibia salamu zangu. Wacha kwanza nimalizane na salamu. Nitashika simu yako.
Wafula na Salamu. Skiza Tuna inajulikana kama Salamu. Sasa kwanza msalimie Wafula moja kwa moja. Skiza Tuna inajulikana kama Salamu, bonyeza star 811 star 394 hash, star 811 star 394 hash. Kwenye SMS utakuwa unapata ujumbe ambao unasema you have successfully downloaded Skiza Tuna Salamu. You have successfully downloaded Skiza Tuna Salamu. Huu ujumbe ndio unaohitaji, nitumie kwenye nambari yangu ya SMS moja kwa moja ili hali iweze kuwa shwari upande wa kwako. Nitumie SMS hiyo kwenye nambari yangu ya SMS ya 0717516031. Fanya vile ili hali iweze kuwa bomba tu moja kwa moja. Star 811 star 394 hash. Kwa njia iliyo shwari tu. Studioni kama ilivyokufahamisha tupo naye Bwana Abdi Sora, afisa wa afya katika kaunti ya Marsabit. Tunapiga gumzo kuhusiana na janga la corona, tunapiga gumzo kuhusiana na virusi hivi na aina hii mpya na ambayo kidogo inatia wasiwasi katika taifa na hata ulimwengu mzima. Jumanake sema ni hatari zaidi kuliko aina nyingineyo, anasema inatia wasiwasi zaidi. Na Bwana Abdi, karibu tena. Umesema virusi hivi vya Delta variant kwamba ukiwa kidogo na chanjo hali afadhali.
Afadhali.
Turejelee pale kwa chanjo. Tatizo lipi na hapa kwetu tunajikokota sana katika shughuli hii?
Kuna mambo ambazo zimefanya watu wasiweze kupata hii chanjo ambazo zinaenezwa kwa hizi networks, social media networks kama vile WhatsApp messages na Facebook. Kuna mambo ambayo hayapo, tunaitanga rumors and misconception ambayo inaenezwa na watu fulani kuhusiana na huu ugonjwa.
Sio mambo yote ambayo mtu anaongelea ni ukweli.
Mhm.
Ni mzuri mtu kuhakikisha mambo bila kuifuata blindly, kuhakikisha hayo mambo yanayosemekana ni mambo yapo ama hayapo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuchukua tu mfano, kuna huu mambo ambao zilikuwa zinaenezwa ya kwamba kuliwezekana kujulikana kwamba mtu ambao amedungwa hii sindano, mahali ambapo amedungwa ukiwekea magneti spark inaishika.
Naam. Ehe. Mm. Inashika.
Hayo mambo hayapo.
Hivyo.
Hayo mambo hayapo, ni mambo za uongo, za mambo za kupotosha.
Ehe.
Na kuna vile msemo wa kwamba ukipata hii kinga hii vaccine hautakuwa hauwezi maliza miaka 2.
Ehe. Ehe.
Hayo pia ni mambo za upuzi, kwani hatujakaa hata miaka 2 na nani ameifanyia research na akaiona kwamba kuna vifo ambao imetokana na kwa wale wamepata.
Ehe. Mhm.
Hiyo ni uongo, ni kitu ya upuzi.
Mhm.
Kuna vile msemo wa kwamba huu ugonjwa, huu vaccines ukidungwa inaweza kufanya mtu asipate mtoto.
Mhm. Mhm.
Hayo pia ni mambo za uongo.
Mhm.
Na dunia sio wajinga ama madaktari sio wajinga kusema watu wapewe hizi chanjo wakiwa wanajua ile madhara ambayo inaleta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hii vaccines inasaidia. Kama kuna countries kama vile Israel ambao wamepewa chanjo watu wote ambao wako kwa hiyo nchi, na saizi vile wako sawa, hawana ugonjwa, haienei, na ni kama hawatumii vibarakoa, wamerudi maisha
Aha. Mhm. Mhm. Wao sasa wamerudi sawa.
yao ya kawaida na wameipunguza huu ugonjwa kuenea.
Mhm. Mhm.
Na hayo yote ni kwa sababu ya kupewa hizi chanjo.
Mhm. Mhm.
Hata serikali ya Kenya vile mnavyojua na kufuatia zile hatua wanazochukua saa hizi, wanataka kuhakikisha ya kwamba watu wengi hapa Kenya wamepata hizo chanjo by July next year.
Mhm. Mhm.
Na ndivyo wameanza kupeana chanjo, hata wameenda beyond the hospitals, wameanza kupeana chanjo hata kwa manyata, kuhakikisha ya kwamba watu wengi wanapata hii chanjo na kuileta herd immunity.
Mhm.
Kuna kitu tunaitanga herd immunity, kinga ngumu ambao inatokea kwa community nyingi, ambao kwa population nyingi ambao wametumia hii vaccine.
Mhm. Mhm.
Kinga itatokea yenyewe kwa mwili na kuhakikisha hii ugonjwa hautaenea anymore. Kwa hivyo tunajaribu kuhakikisha, kama ingekuwa na uwezo serikali yote, kama ingekuwa na uwezo ingehakikisha kila mmoja anapata huu chanjo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini vile mnavyojua hatuwezi kuwa na huo uwezo, lakini serikali inajikakamua na kuhakikisha majority ya watu ambao wanafaa kupata hii chanjo watapata kwa tukifika mwezi 7 wa mwaka ujao.
Mhm. Okay. Tayari shughuli sema imeanza mpaka pale kwenye Manyatta na watu ama maafisa wa afya wanaingia hivyo mambo yanakuwa kwaje, hususan haswa ikizingatiwa kwamba jamii ya wafugaji wao hawakai mahali pamoja, au mnawaangalia vipi?
Hii mpango ni mpango ambayo tulifanyia piloting, serikali imefanyia piloting Nairobi, na wameona ya kwamba ni kitu ambayo inaweza fanya kazi, watu kuenda beyond the hospitals na kuwapatia vaccines.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kuna mpango ambao inaendelea kwa kuhakikisha watu wanapewa hizi chanjo, sio hospitalini pekee, hata kwa manyumba zao ama mamtaa, kuchagua mtaa fulani na kuchagua siku fulani na kuenda kuwapea chanjo wote ambao wako huko. Hii ni kuhakikisha tu watu wengi watapata huu chanjo. Hata hivyo sisi vile tuko hapa Marsabit, ningependa kuwahimiza watu wakuje hii chanjo. Sisi sasa, unajua hawa wameweza kufika hiyo kiwango kwa sababu Kwa hospitali watu ni wengi ambao wamekujia hii chanjo na hawangeweza kupata nafasi ya kupewa kwa hospitali, ndio wakaenda kwa mtaa fulani na kuwapea. Lakini sisi hata hapa hospitali watu hawakuji kupata hii chanjo.
Aha.
Inamaanisha hatuhitaji kwenda kwa mtaa na kudunga watu, kwani hata hapa hospitali kuna nafasi kubwa na chanjo ziko, watu wakuje wapewe chanjo, kwani watu hawajakubali. Hapa Marsabit ni watu chache, 1,000, tuko chini bado, na chanjo ziko au hakuna malipo yoyote, ni ya bure.
Bado idadi iko chini.
Kwa hivyo tunawahimiza mahali muko, hospitali za Laisamis kunao, Kalacha kunao, Moyale pia kunao, Sololo pia kunao. Kwa hivyo hizo hospitali zote ziko na chanjo. Wale vile mahali ile unakaribia ni mzuri uende kupata hii chanjo. Na serikali imechukua hatua pia, imeenda zaidi. Kama kuna barua letter memo ambayo zimeandikwa na Head of Public Service ambayo inaenea saizi kuhakikisha wafanyikazi wote wa serikali wanapata huu chanjo.
Aha.
Na kama hujapata, wanasemekana inaweza kuwa ni disciplinary action utachukuliwa ikifikia tarehe 23 mwezi wa 8.
Aha.
Kwa hivyo unaona serikali inahimiza kila mtu apewe hizi chanjo.
Aha.
Kwani mfanyikazi wa serikali mahali huko kama hujachanja, hujapata hii chanjo, ni rahisi kwa kuambukiza kwa wananchi ukiwa unawahudumia na hujapata chanjo wewe mwenyewe, na
Wewe mwenyewe ni hatari tu kwa usalama wao.
kwa usalama wa wengine. Hiyo ndio pengine imefanya serikali wahimize wafanyikazi wote wa serikali wapewe hii chanjo. Kama walimu vile tuko saizi, walimu kuna research imefanyika na inasemekana watoto huwa huu ugonjwa una ukali mingi kwa watoto, wanavumilia mwili, pengine ni kwa sababu ya hali ya kinga.
Okay.
Lakini walimu kuna hao wadhaifu, kuna walimu wamekaa pengine wamezeeka, lakini kunao pia wanaweza kuwa na ugonjwa fulani, na vile wanavyoenda shule, watoto ambao hawana pengine dalili yoyote ya ugonjwa wanaweza ambukiza hata mwalimu.
Wanaweza wakaambukiza. Okay.
Hatuwezi sema ni mwalimu pekee anaambukiza watoto, hata watoto wanaweza ambukiza walimu.
Hata watoto wanaweza wakaambukizwa.
Sana sana watoto wanaweza ambukiza mwalimu.
Aha.
Na walimu vile mnavyojua wakiwa wamekakaa wa adults, walimu wengi ni adults, na kuna hali tofauti ya watu. Kuna hao pengine wako na ugonjwa wa sukari, ugonjwa wa pressure, na wako katika hali mbaya. Kama watapatikana na ugonjwa shuleni kutoka wanafunzi, hali yao itakuwa mbaya.
Itakuwa balaa.
Na hatuwezi sema walimu wapewe ruhusa kwa vile saizi ni wakati wa shule na walimu wote wanafaa kuwa shuleni. Ninawahimiza wapate chanjo ndio waweze kufanya kazi yao kwa ustaarabu bila wasiwasi wowote.
Okay. Bwana Abdi Sora, muda wetu unakataa. Sekunde 30, maneno ya mwisho tuweze kutamatisha.
Nina maneno kadhaa ya kuambia, lakini cha muhimu ni kuwahimiza mfuate maagizo ambazo mlipewa kujikinga na ugonjwa. Na on top of that, kila mmoja aende vaccine tafadhalini. Ina kinga fulani ambayo ina kiwango fulani ambayo unaweza kukusaidia. Hata ingawa hatuwezi sema 100% ukipewa hii chanjo hautapata ugonjwa, unaweza pata na unaweza ambukiza pia.
Aha.
Lakini hali ya ukali ambao unapata baada ya kupatwa na ugonjwa imepungua kuliko hao wengine. Kwa hivyo na wa advice mfuatie maagizo.
Okay.
Nina AOB chache kufuatiana na kazi ambazo tunafanya hapa hospitali. Ya kwanza ni kuhusu hizi vaccines. Tuko nazo hospitali kwetu na ninawahimiza watu wakujie. Alafu kuna pia HPV testing, human papilloma virus kupimo ambao wamama wanafanyiwa hapa hospitali na ni cha bure. Kama unafanyiwa hii kipimo hata hitaji mambo mingi, ni rahisi kuchukua hata specimen, ni rahisi.
Aha.
Alafu unaweza jua hali yako ya cancer cervix huko chini, utaweza jua immediately within 15 minutes. Na wahimiza wamama Wa miaka 20, miaka 30 kwenda juu, waende wapate hii chanjo kwa bure hapo hospitalini. Kuna NHIF program ambayo inaendelea na kuna mpango ambao inafanyika ya kwenda kuwafanya registration, finger registration, kwa wale ambao wamepata usaidizi wa serikali wa county kupata hizi services za NHIF kwa bure, ambao wamekuwa registered. Watu wa NHIF watakuwa wakielekea mahali ambazo huko na watafanya hizo registration siku karibu.
Okay.
Asanteni.
Alright. Barabara kabisa. Basi tumeweza kujumuika naye afisa wa afya katika kaunti ya Marsabit Abdi Sora. Muda unakuwa mchache sana, lakini ndipo hapo nadhani tumegusia baadhi hata kama sio yote ya masuala ambayo kiduchu ulikuwa unatarajia. Moja kwa moja atakuwa anaondoka, ila baadaye baadaye nitakuwa nakupa nambari hii na ambayo amesema ni ya emergency center moja kwa moja, na hivyo utakuwa unaipata baadaye baadaye. Langu jina Isaac Waihenya, nikutakie mchana mtulivu tu moja kwa moja. Anafika hapa Silvia Ngori, Shajara ya Radio Jangwani, awamu ya saa 3. Usicheze mbali, usicheze mbali, usicheze mbali, usicheze mbali.